Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tatizo la maji la jiji la Dar es Salaam linafanana kabisa na tatizo la maji la jiji la Mbeya, lakini katika jiji la Mbeya wataalamu wameshasema solution ya tatizo ni kutoa maji kutoka mto Kiwira. Feasibility study imeshafanyika, taarifa tunazo, na mto Kiwira hauko mbali, ni kilomita chache sana kutoka Mbeya, na naamini waziri unajua hata budget iliyo inayotakiwa kutokana na ile feasibility study. Sasa ni lini fedha itapelekwa katika ile project ili ile project ifanyike ili tuondoe tatizo la maji kwenye maeneo ya Uyole, Mwakibete na hususan maeneo kama Shewa ambako wananchi wanapata tabu sana na wako jijini wanalipa kodi za jiji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa swali hilo muhimu sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nikubaliane na Mheshimiwa mbunge wa jiji la Mbeya kaka yangu Sugu. Amezungumza swala la msingi sana. Kweli tunatambua kabisa katika swala zima la maji katika jiji la Mbeya kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu, lakini tunaona kabisa tukiyatoa maji mto Kiwira na kuyaleta tutakuwa tumetatua kabisa tatizo la maji. Lakini nataka nimhakikishie utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Sisi kama Wizara ya Maji tumejipanga katika kuhakikisha kupitia mapato yetu ya ndani, lakini pia kwa wafadhili mbalimbali katika kuhakikisha tunapata fedha hizi ili tuwekeze na wananchi wa Mbeya waondokane na tatizo hili la maji. Sasa Mheshimiwa.